Barabara mpenzi mtazamaji, ningependa kuwakaribisha nyote katika ibada ya siku ya leo, ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Novemba mwaka 2021, ukiletea nayo mchungaji Peterson Rukenya akichambua kitabu cha Luka Mtakatifu. Kwanza tuende katika muktasari wa taarifa yetu.
Usiku wa Mankuli,
Wiki ya uinjilisti,
Jarida la Angaza,
Jumamosi ya wadada wa MCCU
uuzaji wa bidhaa MCCU.
na taarifa nyinginezo.
Ni mimi wenu Mtsonga Lauryn Luvuno.
Nami Mkaluma Crispus Kofia, makinikeni nasi hadi tamati.
Tangazo, tangazo, tangazo. Mlo uliokuwa ukingojewa kwa hamu na gamu hatimaye umewadia, na kwa kuwa ngoja ngoja umiza matumbo yetu hayataumia tena. Basi tukutane Ijumaa tarehe 19 Novemba kuanzia saa 12 jioni hadi saa 4 usiku. Papo hapo tutaweza kujifurahisha kwa mapochopocho yatakayokuwa yameandaliwa, bila kusahau nafsi zetu kwa neno kutoka kwa mtumishi Kennedy Bahati.
Mahulamu wote mnaombwa kuvalia sare rasmi kama mnavyoniona,
Na mabanati wote kuvaa marinda yao marefu yenye mvuto jaa tausi.
Kama bado hujisajili, unaweza kutuma shilingi yako 130 kwake Paul Mwezi kwa nambari 0713064213. Ndarudia tena 0713064213.
Kuwahakikishia tu shamra shamra zitatanda, kwani itakuwa siku ya ndovu kumla mwanawe.
Usikose.
Ah, bro, ni aje after hii commission naona tufanye aje?
Sina kitu man.
Umeboeka kama mimi?
Sana.
Hauna fomu yote unaweza nitolea?
Sina anything mazee. But I think tunaweza plan ka kitu.
Tu plani moja tu.
Mnaboeka je na kuna form?
Form gani?
Hujasikia kuna dinner 1:30 19 ufungamano?
Hao ni wale wasio kudanganya.
Sure.
Usikubali cha wanasema.
Hatuwezi wachocha, MCCU got you covered. Haven't you heard?
That whatever you're going through in life, eat fast.
Na tunakuja hivyo kimandazi mandazi.
Ah, mazee, kwanza wewe uko kwa theme. Caleb's ni official.
Na Queens ni maxi dresses.
Na by the way, tunaongelea relationships.
Oh, Mutiso.
Na Mutisones mazee.
Eh, na Mutisones, na God na mabeshte.
Okay.
Na speaker je?
Ni Kennedy Bahati.
Ule mmoja.
Eh, Bahati ule mmoja.
Wazi. See you there.
Muungano wa Kikristo wa MCCU kushirikiana na Carry the Love Fellowship unakuletea wiki ya uinjilisti kuanzia kesho tarehe 15 Novemba mwaka 2021 hadi tarehe 20 Novemba mwaka 2021.
Katika wiki hii kutakuwa na maombi ya asubuhi kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30. Alhamisi napo kutakuwa na uinjilisti katika majumba yetu ya malazi Hall 5, Hall 2 na kukamilika klabu.
Na kilele cha shughuli nzima kitafanyika siku ya Jumapili katika jumba la MPH kuanzia saa 8:30 mchana hadi saa 10:30 alasiri. Mada kuu ya wiki nzima itakuwa ni ukombozi kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ni wa 3 mstari wa 19. Karibuni.
Kenya is in need of something new. Our young generation consumed with emptiness and drugs, alcohol, sex, pain, depression, anxiety, and pursuing worthless things needs to see a different way. In a day where Jesus is often misrepresented, it's easy for people to turn away from him. But if we could experience Jesus for who he truly is, we could see a whole generation turn back to God. There's a shift about to happen. Universities are hungry for the real thing. It is time to spark action. There's a hard cry that says, not on our watch will our generation clear campus with the misrepresentation of who Jesus is. We must do whatever it takes to see this generation changed with the love of Jesus. This year, in partnership with Kubamba, Carry the Love Ones Together on your university. We're coming together with you to see a new Jesus movement in our nation.
Let's do whatever it takes to see our generation reached with the love of Jesus.
Kamati ya fasihi ya waomba nyote wenye talanta mbalimbali kutuma makala yenu ili kufanikisha uchapishaji wa jarida la Angaza linaloangazia wanarika na usafi wa kijinsia, yaani kwa kimombo Youth and Sexual Purity. Mwahimizwa nyote kutuma nakala zenu kwa barua pepe acusilas123@gmail.com.
It's time
for Angaza.
Woke up this morning.
A yearly publication brought to you by Main Campus Christian Union
that tells of edifying stories of you and I.
And this time, we talk about the youth and sexual purity.
From Christian dating to LGBTQ+ stories.
And so much more!
Jumamosi ya tarehe 20 Novemba kuanzia saa 8 mchana itakuwa ni Jumamosi nyingine njema ambapo wanadada wetu wa MCCU watakuwa na fursa ya kujumuika pamoja na kuzungumza mambo yanayowahusu. Maeneo ya shughuli hiyo yatatangazwa katika mitandao yetu ya kijamii. Wanadada wote wa MCCU wanahimizwa kuhudhuria shughuli hiyo. Msikose.
Muungano wa MCCU wauza bidhaa kadha wa kadha, na hizi ni pamoja na maprinta, magesi ya stima na maeneo kazi, yani desktops.
Kwa yeyote ambaye angependa kupata bidhaa hizi anaweza kuwasiliana naye Steve Njoroge katika nambari ya simu 0798637146. Nitarudia tena 0798637146.
Usihangaike ndugu, ilhali vitu vimo karibu nawe kwa bei ya pata potea. Jinyakulie leo.
Katika taarifa nyinginezo, madarasa ya discipleship yaendelea siku ya Ijumaa kuanzia saa 11:30 jioni hadi saa 1 usiku.
Madarasa ya ICT pia yaendelea. Graphics Jumatatu kuanzia saa 12 hadi saa 1 usiku. Videography Jumamosi kuanzia saa 2 hadi saa 4 asubuhi.
Pia waweza kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii pale IG, YouTube @MCCUON
Twitter na TikTok na Facebook @MCCU Christians. Kuwahimiza tu msiwe pambo bali muwe chombo katika Bwana.
Nimekuwa wenu mwenyeji Mkalimu wa Crispus Kafia
nami Mtsonga Lauryne Luvuno.
Shalom.